Waziri, kwa mambo ya wakulima, mimi ni mkulima huko Uasin Gishu. Tulijaribu kuregister farmers including myself. Tukaanza na kupata potea, kupatisha, tukapatisha 3 months. Rais akasema hii tutapotea tu, hatutaenda mbele. Mpaka tukakuja kwa chiefs na assistant chiefs. In 3 weeks, sir, they had registered 6.2 million farmers in 3 weeks. Mambo ya SHA ikakuja. This machinery and this engine wameregister 29 million Kenyans into SHA. Unajua, CS, I was in education for a very long time. Tulikuwa tunafanya ile tunaita transition kutoka grade 8 those days wanaenda form 1. Sisi watu ya education tunajaribu, tunasukuma mpaka around 80%. Alafu hii engine inawekwa on. Engine hii ikiwekwa on, wanakuja sukuma inafika 100%. Na sasa tumesomesha watoto, alafu kuna wakora hapa wako hapo umuhumu kwa wanataka kuharibu watoto wetu, wanalete bangi, wanalete pombe. Rais akasema ile engine itamaliza mambo ya pombe na hiyo drugs ni hiyo hao watu wetu ya chiefs. And then I know, sir, you are going for another meeting after this kwa hii mambo ya security. But to a very large extent, tumetoka Elgeyo Marakwet this morning. And what they have told us is that for after a long time, the children have not been going to school. The schools have been destroyed. Our farmers are not doing the job they are supposed to do in farming. But you have streamlined the issues of security through the support of this very strong machinery of Ngao. Now, our grassroots Ngao team are our chiefs and our assistant chiefs. Kwa hivyo, as we also deal with this insecurity question, kwa hii West Pokot na Turkana, tunajua nyinyi kama machinery yetu ile iko kwa mashinani, hiyo mtatusaidia. Sasa tukianza hii mambo ya registration, hii ya 100% ya shule, farmers, hiyo mambo yote. Sasa rais akatuambia hata hii ya registration hii, watu wenye watasort hii problem ni chiefs. That is why when the question of vetting was removed, the person who was given the responsibility afanye hiyo kazi ya identification ni chiefs. Unajua kama wazazi ama parent, ukipata mtoto, ile kikao ya kupeana jina ni kazi yenu kama wazazi. Hata kama uko na mgeni alikuja hiyo night na mkapata mtoto, hatakuwa kwa hiyo kikao, kwa maana kikao ya kupeana jina ni ya wazazi. Sasa rais akasema ile kikao ya kupeana identity, na unajua identity ni jina. Kila mmoja wetu hapa ako na jina yake na alipewa hiyo jina na mzazi. Sasa ile identity ya kuwa Mkenya, ya kupeana jina ya kuwa Mkenya ni nyinyi. So you are the parents. Nyinyi ndio wazazi ya nchi yetu ya kupeana identity, na rais mwenyewe aliona nyinyi ndio mnatosha kufanya hiyo. Unajua niliambia nyinyi mimi ni mwalimu. Nini ingekuwa ngumu kupea walimu hiyo kazi? Na unajua walimu tuko wengi, tuko mpaka kwa primary school huko kwa ECD yote tuko, lakini waliona mtu ile anaweza kufanya hii kazi ni chief. Na unajua chief ni serikali mashinani. Unajua sisi tukitembea tunanunua ile kofia yetu, saa zingine tukiwa na mambo ya siasa tunaweka ile wheelbarrow hapa ama tunaweka kitu kingine, lakini nyinyi mko na kofia ile iko na coat of arms yetu ya serikali kuonyesha nyinyi ndio serikali. Kwa nini sisi wote hatukupewa tuvae hiyo kofia? Kwa maana nyinyi Ndio serikali mashinani. You are the people who are supposed to do that. Lakini kabla sija, as I invite the CS, one last one. Unajua, nimesema tena na nitarudia, mimi ni mwalimu. Na unajua kazi yetu walimu ni kumark homework ya watoto. Tunapea hawa homework, wanapeleka nyumbani, wanasaidiana na wazazi, wanamaliza homework. Most of the time mzazi ndio analeta ile kitabu shule, ndio isianguke njiani, iangukie maji, na tutaona ile mambo yenye mtoto amefanya kama homework. Sasa unajua kuna ile kitabu rais alizunguka nayo nchi yetu. Kwa hiyo kitabu alisema mambo ya SHA. Kwa hiyo kitabu akasema mambo ya infrastructure. Kwa hiyo kitabu akasema mambo ya fertilizer. Kwa hiyo kitabu akasema mambo ya ile tunaita funding model. Kwa hiyo kitabu akasema atasort mambo ya CBC. Kwa hiyo kitabu yake amezungusha, amefanya. Mimi kama mwalimu nimeona yeye amefanya hiyo homework yake. Kama ningepewa kufanya hiyo marking, ningekuwa nimepea yeye. Lakini kwa maana mimi sio mwalimu ya hiyo mambo ngine, sitafanya hiyo. Lakini sisi ni wazazi, sisi chiefs na sisi wote ni wazazi. Lazima tupeleke hiyo kitabu ya rais yenye amefanya hiyo homework yote kwa mwalimu ambaye ni raia. Ndio tuende tuambie, unaona ile homework ya rais alikuwa amesema hii, amesema hii na amefanya hiyo mambo. Ndio tusifanyie makosa huyu mwanafunzi, amefanya homework yake mzuri, amefanya kabisa mzuri. Tusipopeleka hiyo homework kwa mwalimu mwenye ni raia, huyu mwanafunzi atafanya mark timing. Yeye ametosha kwenda ile darasa ngine, na wewe unapakisha yeye kwa hapa hii darasa yenye amepitisha. So asanteni, sina mambo mingi. Mongen kityo biche Pokot ngotokase Nandi. Tikamwoiwok agenge eng Nandi. Ko ngotokase biche Pokot, ko kamwa in chi kole eng emoni Pokot ketinye biik 349 chekiketilchi kipandet. Lakini eng Pokot nito ketinye biik 210, 202, 202,000 chetindoi voters card. Ingele achek biikab teta, achek biik chekiboe tany, kingen kele ngoi teta iwoke netai, kenai kele ngumaya tanyi. Ko teta nekararan kekere ak keketyin kekeni koi iwoke nebo oeng sikomong chego komie.
Hapo. Asante sana. Tusimame waziri akikuja.
Kimanyi mekat anda kimanyi chota anda mamicha.
Yes.
Maminye king'otini.
Thank you very much, PS. Thank you, please, ketini. Asante sana.